Wakati muda ukizidi kukaribia kuifikia siku ya dabi ya Kariakoo, mechi ya Simba watakaokuwa wenyeji dhidi ya Yanga, mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba watakuwa wakicheza mechi yao ya sita katika msimu wa 2024-2025, ilhali Yanga wakicheza mechi yao ya tano. Mijadala imekuwa mingi kuhusiana na kile kinachotarajiwa katika siku hii, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kama watapata nafasi ya kucheza watakuwa na mvuto, watakuwa chachu ya kujua kama Yanga watafanikiwa ama kinyume chake katika mechi hiyo, ni pamoja na huyu beki wa kushoto wa Yanga aitwaye Chadrack Isaka Boka. Yes, Chadrack Isaka Boka ni beki tatu wa Yanga ambaye yeye pindi anapokuwa fiti mara nyingi mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga huwa haachi kumpanga. Katika mechi nne za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zimeshachezwa mpaka sasa na Yanga, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi zote hizo nne, na ni katika mechi ambazo ameonyesha kiwango cha juu mno kiasi ya kwamba yeye ni miongoni mwa wale waliowezesha Yanga kupata ufanisi, kuwa na ufanisi wa 100% katika mechi zao zote. Ndiyo, kwa sababu mpaka sasa Yanga ndio timu pekee katika Ligi Kuu Tanzania Bara haijafungwa, haijatoa sare, imeshinda mechi zote, kwa maana kwamba imeshinda nne na hivyo tayari hivi sasa ina pointi 12, lakini kwenye mabao pia imeshafunga mabao 8, haijaruhusu bao. Ni kwa nini haijaruhusu bao? Ni kwa sababu pia ya defensive organization nzuri, yani organization ya safu yake ya kiulinzi ambayo kwenye eneo la kushoto ndipo unapomkuta Chadrack Isaka Boka. Ni kwa sababu hiyo ndipo unapoona kana kwamba kama atakuwa fiti, ni dhahiri kuna uwezekano mkubwa Chadrack Isaka Boka akawa piga ua garagaza, akawa ni miongoni mwa wachezaji watakaounda kikosi cha kwanza katika mechi hiyo. Inafahamika vizuri Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi, mfumo wake mara nyingi hupenda kutumia baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa yeye huwa ni katika hawa mabeki wanne akitokea upande wa kushoto. Kwa lugha nyingine tunazungumzia baada ya golikipa mara nyingi anaweza kawa Djigui Diarra, lakini katika mpangilio ule wa mabeki wanne yeye huwa anatokea eneo hili, beki wa kushoto huyu Chadrack Isaka Boka. Yes, guu lake yenye nguvu zaidi ni la kushoto. Mwamba huyu yeye alizaliwa Novemba 20 mwaka 1999 na hivyo hivi sasa ndio kwanza ana umri wa miaka 24. Kwa hiyo nishati bado anayo, ana kasi haswa. Urefu wake ni around 56, ana miguu inayoonekana dhahiri kwamba ni mirefu, kwa sababu ukimwangalia kwa ukaribu body morphology utaona ni kwa namna gani alivyojaliwa kuwa na miguu inayomwezesha kufanya tackling pale inapobidi, lakini pia kumrahisishia kutekeleza ule wajibu wake mwingine. Ana kasi mno. Yeye ndani ya Yanga amekuwa akifanya kazi kubwa ya kushato katika ile eneo la kushoto mwa uwanja, akiwa anatekeleza jukumu mama la kiulinzi, lakini mara nyingi Yanga inaposhambulia Chadrack Isaka Boka hubadilika na kuwa kama playmaker, kama kiungo. Yes, kwa sababu anafanya mambo mawili. Kwanza, kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja kwenye eneo lake hili la kushoto, anamaliza uwanja kwenye touchline na kupiga crosses, au anapiga V pass, kwa maana kwamba pasi zenye umbile V ili wenzake waje kumalizia. Kasi yake imekuwa tatizo kwa mabeki wa upinzani, anawakimbiza kwelikweli, na ndio maana kwenye kiwango chake hicho ambacho amekionyesha kizuri katika mechi nne za mwanzo wa ligi, Chadrack Isaka Boka amekuwa mchezaji bora wa mechi katika mechi mbili kati ya nne walizocheza Yanga. Mechi dhidi ya Ken Gold ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa pale kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Yanga hatimaye walishinda kwa bao 1-0. Miongoni mwa waliong'ara ni pamoja na yeye, na haikushangaza kuona jopo la wataalam katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakimpatia tuzo ya kuwa man of the match katika mechi hiyo. Lakini pia mechi nyingine waliocheza dhidi ya KMC ilikuwa na ushindani mkali kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Yanga walishinda 1-0, yeye akaibuka mchezaji bora wa mechi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwezo wake huo wa kuwa anachangia mno katika mashambulizi, akiwavuruga walinzi wa timu pinzani upande wa kulia, lakini wakati huo huo pindi Yanga inaposhambuliwa, basi eneo lake ni eneo ambalo wapinzani wamekuwa wakipata wakati mgumu kutengeneza nafasi, na ndio maana kwa kiasi kikubwa tunasema amechangia yeye na wenzake kufanya Yanga iwe ndio timu ambayo mpaka sasa haijaruhusu bao lolote katika mechi zao nne za Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini huyu Chadrack Isaka Boka, Yanga wamemsajili mwanzoni tu mwa msimu huu wakimtoa katika klabu ya Saint Eloi Lupopo ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa nini Yanga walivutika naye? Ni pamoja na aina yake hii ya uchezaji. Akiwa Saint Eloi Lupopo kwa mfano, msimu wa 2022 2023, msimu ambao Saint Eloi Lupopo iliingia hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Chadrack Isaka Boka alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliowezesha Saint Eloi Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufika hatua hiyo. Katika mechi sita za hatua ya makundi, yeye alicheza mechi tano. Kwenye hizi mechi tano, miongoni mwa mambo makubwa aliyoonyesha ni uwezo wake huu mkubwa wa kasi na kupiga crosses. Alipiga cross 33 katika mechi hizi tano, lakini sita ndo zilifika. Yanga wakaona kuna kitu hapa cha kukipata kutoka kwake, ndio wakamfanya kuwa mbadala wa Joyce Lomalisa Mutambala katika beki tatu, katika nafasi ya beki wa kushoto. Lakini mwalimu Miguel Gamondi baada ya Chadrack Isaka Boka kutua Yanga, kitu kikubwa alichofanya pamoja na kuhakikisha Yanga wananufaika na ubora wake, kuna kitu amemuongezea ambacho kimeonekana katika mechi hizi nne za Ligi Kuu Tanzania Bara. Nacho ni kwamba badala ya kupiga tu crosses kila anapopata nafasi, ambazo tumeona ufanisi wake katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF akiwa na Saint Eloi Lupopo kama nilivyotoka kueleza, cross 33 zilifika 6, 27 zilipotea. Mwalimu Miguel Gamondi na benchi la ufundi la Yanga wakaona wafanyikazi jambo moja, kwamba sasa Chadrack Isaka Boka sio tu kuanza kupiga crosses, bali awe anapiga vipas, lakini panapobidi anapata ruhusa badala ya kuongeza mapana ya uwanja ambapo beki anapopanda tunasema ana overlap. Sasa hivi mwalimu Miguel Gamondi anampa ruhusa ya ku underlap, kwa maana kwamba anakuja anaingia ndani na kwenda kuwa kama supportive striker nyuma ya mshambuliaji wao kinara, yeye akiwa anaungana na wenzake wa viungo kama kiungo kuja kuongeza idadi ya wachezaji wa Yanga katika eneo hili kwa ajili ya kupata fursa za kufunga. Anapofanya hivyo ndo kile tunasema ku underlap badala ya ku overlap. Kwa kufanya hivyo, Chadrack Isaka Boka ameongeza hatari nyingine kwa wapinzani. Mpaka sasa kwenye mechi hizi nne amecheza dakika 316 kati ya dakika 360 alizocheza Yanga. Inafahamika wazi, ambapo hapa tunasema kiwango cha kuvuja jasho ni asilimia 87.77 to infinity, around asilimia 88. Yes, around asilimia 88. Lakini katika dakika hizi 316 tayari huyu mwamba akiwa anatekeleza jukumu hili la kuingia ndani akawa kama supportive striker akifanya underlapping, ingawa yeye ni beki, ameshapiga mashuti manne, na kati ya hayo manne mawili yamelenga lango, kuonyesha ni kwa namna gani amekuwa hatari katika lango la wapinzani. Bado hajafunga, bado hajatoa assist, lakini inatazamiwa katika mechi dhidi ya Simba akipata nafasi jukumu hili akilitekeleza kama ilivyoonekana katika mechi nne zilizopita, ni dhahiri kwamba upande huu wa kushoto ambapo yeye Chadrack Isaka Boka ndipo ucheza, utakuwa na production nyingi, utakuwa na mabalaa mengi ambayo mwisho wa siku yanaweza yakainufaisha Yanga kutokana na kile kiwango cha Chadrack Isaka Boka pindi kikionyesha. Kinyume chake inaweza ikawa chanzo cha Yanga kudhurika, kwa sababu Simba wakipata mbinu za kuweza kumdhibiti, maana wake wanao uwezo wa kutengeneza mashambulizi kupitia eneo lake wakati akipanda panda, na hivyo kupata fursa pengine ya kuweza kuidhuru Yanga katika msimu huu kwa mara ya kwanza baada ya mechi nne za mwanzo wa msimu Yanga kutoruhusu bao, pengine Simba inaweza kaambulia chochote. Kwa hiyo mechi hii miongoni mwa maeneo ambayo yanaweza kaathiri matokeo ni kwa Chadrack Isaka Boka. Akiwa kwenye kiwango chake bora, akitekeleza vyema mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi, yeye Chadrack Isaka Boka anaweza kawa chanzo cha mafanikio ya Yanga, chanzo cha matokeo chanya ya Yanga. Lakini kinyume chake inaweza ikawa sababu kwa Simba kupata matokeo chanya baada ya kutopata matokeo mazuri kwenye mechi tatu mfululizo dhidi ya Yanga. Katika ngao ya jamii Simba alifungwa 1-0, na miongoni mwa waliong'ara, miongoni mwa waliosumbua sana safu ya ulinzi ya Simba upande wa kulia ni pamoja naye Chadrack Isaka Boka, wakati Yanga akishinda bao 1-0. Lakini itakumbuka msimu uliopita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba mechi zote mbili walifungwa 2-1, 5-1, jumla mabao 7-2. Mechi hii ya Jumamosi, dabi Simba na Yanga, inatarajiwa kuwa na ushindani zaidi, na miongoni mwa maeneo hayo ni haya Chadrack Isaka Boka, kwa sababu Yanga wakitafuta ushindi wa 4 mfululizo dhidi ya watani wa jadi Simba. Simba ambayo imeboresha sana kikosi chake msimu huu itakuwa ikihitaji matokeo chanya, na miongoni mwa maeneo ya kuwezesha wapate matokeo chanya ni pamoja na kumdhibiti Chadrack Isaka Boka, ni pamoja na kutumia eneo lake kuwa chanzo cha mashambulizi ya Simba. Je, itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri, lakini matarajio ni kwamba kwenye mpangilio wa kikosi cha Yanga, baada ya golikipa, walinzi wanne hawa, yeye Chadrack Isaka Boka ni hapa, kunakuwa na walinzi viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye Chadrack Isaka Boka safari zake mara nyingi huwa ni hizi za kwenda Akaongeza mapana ya uwanja kama nilivyotoka kueleza, akafika mpaka kwenye touchline, akapiga cross au akapiga vipas, lakini wakati mwingine safari yake ikamuhusisha kufanya underlapping, akaja hapa ndani kuungana na mshambuliaji kinara, na huku akitoa fursa kwa winga wake, ndio yeye ikibidi kwenda kuongeza mapana ya uwanja wakati yeye anafanya underlapping, au akaungana na yeye pia kuongeza idadi ya wachezaji wa Yanga pindi wanaposhambulia. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.